Yes, mkoaje watu wangu, mko vipi? I hope mko poa, mnaendelea salama. Mungu amewalinda siku ya leo, ni siku ingine tena ambayo Mungu ameandaa na tumshukuru Mungu maana wanasemanga kuona siku ingine ni muujiza, si jambo la kawaida. So nianze kusema kwamba kama wewe ni mgeni mahali hapa, karibu sana, na kama wewe ni returning subscriber wangu niseme asante sana for staying tuned, na Mungu wa amani awatende wema. So before niongelee story ya leo, nianze tu kwa address jambo kidogo ambayo nimeona mtu akiniambia pale kwa comment section ya kwamba nifanye content zangu. That Debby, fanya content zako na tutakusupport. So I'm like, content zangu gani? Hivyo ndo najiuliza. Hii kitu nafanya si ni content zangu? There is no one here kwa hii video, it's me and my camera. Hakuna mtu mwingine nimeleta hapa nikafanya naye content, ama mtu nimechukua video yake nikaiplay hapa ikawa sasa si content yangu, ni content ya mtu mwingine. Ingelikuwa nafanya content za watu wengine, YouTube angekuwa washani nifungia channel. Ingekuwa nachukua video ya mtu vile iko, for example ni pepe video ya Devi yote nikuje niweke ikuwa full, ningekuwa nishapaniwa account. So kama bado mnaniona, it means hii content ni yangu. Okay, you can see my face, I mean it's my face. YouTube wakiangalia wanaona it's my face. So that's me speaking, making content. So na mimi kitu niliwaambia, kitu mimi hufanya mostly ni kuanalyze videos, na si analyze video za mtu mmoja. Nikikutana na ka video online ambako kamenifurahisha watu wangu, huwa na come through na analyze. That is making content as well. Okay, si lazima nitoke hapo nje nianze kulima, niende huko nianze kusomba maji ndio mjue this is my content. No, this what I'm doing is also my content. So naomba tu support yenu, muunderstand. Najua ni ngumu kuelewa, ni ngumu kuunderstand, but naomba Mungu akawasaidia mkaweze kuunderstand. Wale wanaelewa hawa complain, ni wachache ambao waelewi, wanaona ni kama mimi nimechukua content ya mtu nimeposti ndio wana complain. So kwa hayo case, naomba support yenu, muendelee tu hivyo, na Mungu wa amani awatende mema. Tafadhali kama hujai subscribe kwa hii channel, naomba uweze kusubscribe ndio Mungu awatende wema na nitashukuru sana. So bila kupoteza time, I just wanted to clarify kitu kidogo about that one, then niendelee. So kuna jana niliweka video watu wangu, mliona ilikuwa usiku. Kuna video nilifanya jana nikai-upload jana usiku, lakini nikaiweka kwa premiere. Ime premiere ikafanyika leo saa 5 kitu na 20 hapo. So hii video nafanya hiyo niliweka before video za leo zidrop, si ndio? Zile zenye zilikuwa pale kwa senior. So kuna kitu ambayo imefanyika guys, kiasi yani on my side inanichanganya. Sijui kuhusu wewe je. Unajua wanasemanga how you watch and how you understand things it can never be the same. Vile mimi na watch vitu na kuelewa haiwezi kuwa same na wale wengine, okay? We are different, we are all human beings. So kuna hii video imeonekana Mtume akiwa kwa senior Dave, kwa Devi kwa studio akisema mambo ya unabii kwamba ile dhabihu ambayo ilikuwa imetolewa ya Paul ambayo ni Bravo imekataliwa. Hiyo dhabihu imekataliwa na ile dhabihu ipetiwe mwanamke ambaye anaitwa Sera. Maana Sera mahali alipo analia kwa ajili ya Bravo. Baba Dave analia kwa ajili ya Bravo. So dhabihu ipewe Sera. That means mkichukua dhabihu mpewe Sera, bado Baba Dave atakuwa analia mahali pale. Exact thing yenye nimemwambia kwa ile video. Na mnajua hii nikitoa ile video hii haikuwa imedrop, hata sikuwa najua kama kutakuwa na video ya Mtume. Niliwaambia these things. Niliwaambia hii inaonekana ya kwamba kuchanga ingine fresh inaenda kutoka juu, ile pesa ya dhabihu itaenda kwa mambo ya shamba. Trust you me. Ile dhabihu mlitoa 500K inaenda kuchangisha ingine 200 ifike 7, iende ikamilishe maneno ya shamba. For example, itapewa ule mama Sera. Na mjui shamba ya mama Sera iliuzwa pesa ngapi?
Ilikuwa inatoshanaje? Anataka pesa kiwango gani ndio I feel like ako compensated, amekuwa ako sasa relieved, ama asikie kama amemsamehe sasa Bravo. Guys, you know you need to ask yourself questions. As much as mnaona mimi naingilia na si mimi nachanga, but we have to talk sense. I mean, we have to open up our minds and think out the box. Tuzidi kufikiria zaidi. Si mimi nachanga, sitawakataza mchange, but as long as you are contributing, you need to know hizi pesa zina stand for what. Huyu Bravo anahitaji kulipa madeni za wale watu walikosea ili asamehewe. Ile kitu niliwaambia kwa video, niliwaambia kama nani anataka amlipe, Baba Dave anataka amlipe hii shamba, it means kuna watu wengine watajitokeza. Thank God, mwingine amejitokeza ati Sera. Mmesikia mtume akisema anajua mpaka Sera aliuza shamba ya Sera, anataka akompensetiwe pesa, shamba yake irudi ile msa. Now guys, tell me, munaanzia wapi? Fans, munaanzia wapi? Okay, acha nijiweke ndani, tunaanzia wapi? Tell me, huyu mtume anatoa wapi hizi maneno anasema? Is it God speaking to him? One, ametumwa, anapewa information na mtu binafsi, anamwambia enda pale studio, piga makoti, useme hivi na hivi, eka cameras on, because as you can see that recording, that's a camera, sio CCTV, my friend. Have you ever seen a CCTV footage? Hiyo ni kamera na imewekwa battery. You can see even the battery reading from a side. Hapo kando kuna battery. Hizo za kuweka batteries ikiisha, unajua kamera uchenjiwa batteries zikiisha una change. So inakuonyesha na ina record na inakuonyesha vizuri. That's not a CCTV camera, my people. I will one day share with you a CCTV camera footage hapa muone. It can never look the same. It can never be like that. First thing, CCTV camera haitumii battery. CCTV camera, it uses electricity. Are we together mpaka kufika hapo? So hiyo angle ya kuonyesha ati ni battery iko low, sijui ina run, my friend, haifai kuwa. Okay? Tuachane na hiyo. Utasema nimeanza kuharibu akili. So hiyo inamaanisha ni mtu anaenda anawasha kamera, anaweka kamera on, anajirecord. Unajirecord alafu unasema ni CCTV ilikuwa ina record. Then we fans, we are believing that. Sitaki muonge, sitaki kuona muone ni kama mimi nawachimba ama nafanya nini. Turudi kwa hii maneno ya dhabihu. Uliwahi sikia wapi Mungu amekataa dhabihu? Na anasema kupitia mtume, nimekataa hiyo dhabihu. Is it that mtume anakataa hiyo dhabihu ama ni Mungu? Na hata Biblia inasema ya kwamba nitoleeni dhabihu. Dhabihu ni kama tithe. Nitoleeni dhabihu kulingana na ile kiwango uko nayo. Kuna wale wanatoa 10%. Kama una 10%, unatoa ile uko nayo na Mungu anaipokea kwa shukurani. God receives it na shukurani na roho ya kufurahi. Na hata kuambia kwamba amefurahi au akwambia kwamba amekataa. Utaona tu kupitia ile mavuno utavuna baadaye. Ile unaenda kupokea baadaye kutokana na ile dhabihu ulipeana. Au yani majibu unaenda kupata baadaye kutokana na ile dhabihu. Huyo ni mnabii myupi mtume anakataa, sitaki hiyo dhabihu. Imechelewa. Have you ever seen? Lakini watu wangu tuambie ukweli, unajua. Umewahi sikia? Yaani huyo ni Mungu anaongea ndani ya Elvis, anasema kwamba hiyo dhabihu sitaki, imechelewa hiyo, rudisha, enda mpatie Sera. Where are we? Tuko mbinguni or we are here on earth? Guys, mshawahi ona wapi hiyo? Tumekufa tuko mbinguni ama tuko hapa duniani? Mimi sijawahi ona mtume au nabii wa aina hiyo. Na hata mnabii, wacheni niwaambie, if sijui kama nyinyi mnaendanga kanisani ama mshawahi kwenda kwa kanisa ya kiroho. Hakuna mnabii atakuja aseme Mungu amekataa hii dhabihu. Haijawahi tokea. Hata zile enzi wale waliandika Bible, haijawahi tokea. Hata zile enzi za Mungu. Unajua sisi tuna Mungu tu ni kutumia tu, anatuhudumia. Sijawahi kusikia dhabihu imekataa, imekataliwa. Wangeenda watoe hiyo dhabihu, ikishatolewa watajua kama Mungu aliikubali au aliikataa kutokana na ile mambo itakaa, yani kutokana na ile mambo itachipuka au vile Bravo atakuwa. Sasa ndio watajua, ni kama hii dhabihu tulitoa haikukamilika mbele za Mungu.
Okay? Ama Mungu sema tu ile dhabihu mlinitolea haijakamilika. Lakini hakuwezi kataa kabisa ati usinipatie, usilete, pelekea mtu fulani. Mumewahi sikia wapi? Hii niliwaambia kwa ile video ingine, hii ni deal ya kwamba hii dhabihu ya 500K ishaenda. You should start thinking on how you're going to contribute more money. Hivyo ndio mjue. Mtachanga pesa ingine ndio either iongezewe ipeanwe kule ama mwanze fresh, maana hii unaona imekataliwa, imechelewa. Hati umechelewa. Yaani ni kwa Mungu ama ni kwa wakanga jamani? Mganga anakuambianga nimekupatia 48 hours. Uende uniletee kuku nyeusi ama kuku nyeupe ama kuku ya matoatoa. Uende ukimbishane na hiyo masaa umletee. Mungu si anamanga mambo ya miungu. Mbona wasimsikize Mungu wa kweli? Unajua imefika hata Bible inafika siku za mwisho, inasema siku za mwisho kutatokea na manabii wa uongo. We will have false prophets siku za mwisho. Sasa hatujui kama zimefika ama hazijafika. Na fans nyinyi mnatoanga. Mimi sijawakataza mtoe kitu ya kwanza. Nyinyi mwende mtoe. But we need to think. Mumeona Devi akiingia live akiwa amekasirika. Mbona mtume anakataa nini akiendesha gari? Mbona mtume anakataa hiyo dhabihu nisitoe, naenda kuitoa kwa bank na naenda kuipeana. Alikuwa wapi? Hizi pesa last live yenye walifanya last live, mnakumbuka? Hiyo ndio siku pesa zilijaa. Na akasema niko nazo kwa simu ndio hizi. Nimeweka kwa M-Shwari ndio hizi. Akisema pesa niko nayo, hata akapea nani ujionee pesa yako ndio hii kwa M-Shwari. Si alimuonyesha mkiona. Leo hii anakasirika, anaenda kwa bank kutoa do. Aenda alipe ile dhabihu kilazima. Alikuwa wapi siku ile pesa zilijaa? Mbona hangepeleka hiyo siku? Alizichelewesha kimakusudi ndio kesho yake ama after 2-3 days mtume wake akuja aseme ya kwamba pesa zimekataliwa na Mungu, dhabihu imekataliwa na Mungu. Watu wangu, tunaelekea wapi? Lakini unajua si vizuri kucheza tena na jina la Mungu. Mtafanya nini? Na hii studio imejaa mapasta. Kuna kina Pastor Apostle, Apostle Joshua, kuna nani? Elijah. Mbona wasimuelekeze nanio? Mbona wasimuelekeze Dave? Wamwambie hivi na hivi, dhabihu hutolewa hivi na hivi na hivi na hivi. Na imagine it was just simple. Dhabihu ikishajaa, enda mlimani, mwendeni mlimani. Na Mungu direct, Mungu wakati anatumia mitume, hawatumii hivi vile unaona kwa studio. Mungu leta tu ujumbe, si lazima ukuje live kwa kamera. Mungu ana timing, anakutimingi aje ukiwa kwa kamera ndio anaanza kunini. Unavaa manguo ya white, unavaa kiremba, unavaa clothes za white, ndio Mungu anakuja. Mungu anaweza kukusungumzia hata ukiwa pahali popote, hata kwa barabara. Sauti inakuja tu, unashtuka tu ukiwa kwa watu. Unaanza kusikia Yesu Mungu sema na mimi nitakusikiza. Watu wanakuona kama wazimu na unasikiza ile kitu Mungu anakuambia. Na Mungu sema tu, mwambie fulani aende mahali fulani, akifika huko nitamuongelesha. Kama ile wakati ulikuwa kina Elijah, ile wakati ulikuwa kina Moses, ile wakati ulikuwa wa nani, akina Esau. Mungu, my friend, nyinyi mnasoma Biblia gani? Mbona hawa watumishi wa Mungu hawezi elekeza hao vijana? Ni Biblia gani mnasema? Hakuna Mungu kukujia hivi kwa kamera. Mungu atakunenea hata ukiwa kwa usingizi, unashtuka na unafikisha ujumbe. Si ati unashtuka unaanza kuongea, sema na mimi. Unasemaje Mungu? Hapana, Mungu anakunenea na wewe unasema. Sasa wakati anakunenea unakuwa umeshikwa na Holy Spirit. Sasa ile roho Holy Spirit inakutoka, ndio unawaambia Mungu amesema hivi, akasema hivi. Ula atasikia sikia, ula atakataa atakataa. Unaona? Lakini hii kitu ya unabii kidogo sielewi. Hii kidogo on my side, me I don't know about you, lakini imenishinda. Sasa saa hizi guys, pesa ndio hiyo Sini ametoa na makasiriko ako nayo sasa. Hatujui hiyo pesa inapelekwa milimani by force by fire au inapewa Sera. Na kama inapewa Sera, what will happen kwa Bravo? Munachanga zingine za Bravo or kunaendaje? Na Ibrahim na Charles wako kwa mzito vile niwaambia, hata nyinyi mnajua. Na mjue mtachangia Ibrahim na mtachangia Bravo. Na imi mtachangia Ibrahim na mchangia Charles. Pia wanahitaji dhabihu. Tunaelekea wapi kama ya nani imekataliwa? So let us wait and see mambo inaenda kufanyikaje. Na Sini alijua vizuri mtume amekataa. Si video ilifanywa iliwekwa jana imekuwa kwa premiere. Mbona angeenda saa hiyo? Anangoja kama imebaki 30 minutes video ianze kuplay ndio afanye nini?
Ndio amekasirika. Anyway guys, mimi sina ubaya, ni kutafakari tu. So tufanye hivi tafadhali, kama uko wenye uko, shinda salama, ukuwe na wakati mwema na Mungu akubless.